Matukio Live TV, habari.
Wito kwa watendaji wangu wa kata kuhakikisha kila mtoto anayetakiwa kwenda darasani awe amekwenda, na mzazi atakaenda ndivyo sivyo, mameki na watendaji mkamateni mzazi aje asome yeye. Tunataka kuona watoto wote wamefika darasani. Namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muda mfupi ameweza kutujengea madarasa zaidi ya bilioni 3 katika shule za msingi na sekondari. Darasa haya hakuyacha hivyo, pia kaweka na furniture. Na maana mtoto akija darasani hatokaa chini. Sambamba na hilo, kwenye ajira mpya hizi za walimu katupatia walimu karibia 26 hapa.
Wanafunzi wanaokuwa watoro kwa zaidi ya siku 3 wanasakwa na watendaji wa mitaa, wanasakwa nyumba kwa nyumba, lakini pia sheria ndogo ndogo zimewekwa katika shule tofauti tofauti kulingana na mazingira yao. Kwa mfano katika hii kata ya Kanyala ambao mkurugenzi amewapatia zawadi leo, tayari wamejiwekea sheria ndogo, wazazi wao wanafunga mkataba na mtendaji wa kata, mkataba wa makubaliano kwamba mtoto endapo atakuwa mtoro, basi yule mzazi yuko tayari kupelekwa mahakamani na hatua zinachukuliwa. Kwa hivyo tatizo la utoro linadhibitiwa kwa staili hiyo katika halmashauri yetu.
Tunakuahidi sasa hivi tena sisi hatutaki kuwa wa kwanza kihalmashauri, tunahitaji tu wa kwanza kimkoa hadi kitaifa. Kwa kidato cha nne tunakuahidi mwaka huu tumetegemea malengo yetu tupate division 1 50 kama sio 60.
Kasamwa tunafanya kazi sio kama timu, ni timu. Kila mmoja anatimiza majukumu yake, na pale ambapo mwenzetu ana changamoto tunaziba gap lake alilonalo. Hiyo ndio siri ya mafanikio. Na Mheshimiwa Mkurugenzi, nikutoe shaka kwa kidato cha sita mwaka huu hamna shida. Ukisikia matokeo yametoka usiwe na wasiwasi. Wewe subiri tu kupigiwa simu, tupo vijana wako tunafanya kazi.